Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa ZVP Online TV, hapa tupo katika katikati ya jiji la Mwanza na hapa tupo katika viwanja vya Masjid Raudha, na kama tunavyoona ni maelfu ya Waislamu hapa wakijumuika kwa pamoja katika maandamano ya zafa ya kitaifa, ambapo leo historia inakwenda kuandikwa katika jiji la Mwanza, ambapo kwa pamoja kabisa tunakwenda kushuhudia maulidi makubwa ya kitaifa ambapo yanasomwa leo Jumamosi ya tarehe 9 ya mwezi wa 11 2019. Twende kwa pamoja tuweze kwenda kujionea matukio yanayokwenda kupatikana katika maandamano haya. Kama unavyoweza kujionea kule juu katika ngamia, ni ngamia wa kwanza ambaye ngamia yuko mbele amepandwa na Shekhe wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Kabeke, lakini pia kushotoni mwa Alhaji Sheikh Hassan Kabeke aliyepanda ngamia yule ni Shekhe wa wilaya ya Nyamagana Shekhe Hussein Mwamba. Tuzidi kwa pamoja kujionea matukio. Ni umma ambao umefurika katika mji huu wa Mwanza, mambo yanazidi kuwa mambo. Twende kwa pamoja tuweze kujionea inshallah.
Karimu mukari wetu mtume. Ya habibi Allah Allah kama mtume, kama mtume mukari ni mtume, kama mtume Mustafa ni mtume, kama mtume mukari ni mtume, Habibu Mustafa wetu mtume. Qala salatan wa taslima ala ila akhiri Ya Allah, karimu mutari wetu Mtume, Habibu Mustafa Mtume, Karimu Muktari Mtume, Allah, Habibu tumpende wetu Mtume, Karimu sala za wake Mtume, wanamsherehekea Habibu Muktari wetu Mtume, Karimu tumpende wetu Mtume, Fikila Habibu sala za wake Mtume, Karimu tumpende wetu Mtume, Habibu sala za wake Mtume, Karimu tumpende wetu Mtume, Habibu sala za wake Mtume, Karimu Muktari wetu Mtume, Habibu tumaka Mtume Rasuli kafia Madina. Allah kazaliwa Maka Mtume Rasuli kafia Madina. Tumpende karimu, ende mujitaba, tumpende rasuli. Twende Maka na Madina tukaione, tukaione nuru ya Mtume. Twende Maka na Madina tukazuru, tukazuru kaburi la Mtume.
Inshallah mtawekwa nafasi yenu. Naam, wageni wapishe. La ilaha Allah ma fi qalbi khayr Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha Allah, la ilaha illa Allah, Allah Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad sallallahu, la ilaha illa Allah, Allah Allah, la ilaha illa Allah. Baba wale wa dhikri tulia.
Asante sana Shekhe wa mkoa.
Ya umati wake, umati umepotea. Allahu ya Allah, Karimu, Karimu ya Allah, Allahu ya Allah, Karimu ya Allah, Allahu ya Allah, Habibu ya
Bado hatuko tayari kwa ajili ya maulidi ya kitaifa Mwanza. Nyamagana furahisha hapa. Tuonyeshe shime, tuonyeshe Mheshimiwa Mufti hakukosea kuleta maulidi ya kitaifa Mwanza. Kad faza man.
Salla ala alhabibi Sayyidina Muhammad. Naam, baada ya zoezi hili la mazafa likishafungwa hapa, tunaombwa baada ya swala ya magharibi watu wote tuingie hapa uwanjani tayari kabisa kwa ajili ya hadhara ya maulidi makubwa na ya aina yake ya kitaifa ya mwaka huu 2019 1441. Baada ya magharibi, sote wengi hapa ni wasafiri na wale wenyeji wakishaswali magharibi isha wanaweza wakachelewesha. Wageni sisi ni tuchanganye, tutaswali magharibi isha, tunaingia hapa uwanjani mapema baada ya magharibi, maana itakapofika saa 2 pengine njia hii itakuwa ngumu kuingilia kutokana na itifaki za viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo mapema uje hapa, asikose mtu hata mmoja. Uwanja huu baada ya magharibi ufurike, iwe hakuna nafasi ya kutia mguu. Sallu ala nabi. Tumuombe sasa Mheshimiwa Mufti atuombee dua insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بنية الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح ولتوبة النصوح إلى حضر سيدنا وحبيبنا مولانا محمد حبيب المصطفى. الفاتحة.
إياك نعبد بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلاة تنجينا بها من أهوال يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم إنا مددنا أيدينا إليك بوصف الفاقة، وقمنا على أعتابك وأنت تعلم ما نحن عليه من الإضاقة. ضاقت علينا الأرض بما رحبت من اكتساب الآثام، والتحافنا ببرد المعاصي في الضياء والظلام، ولا ناصر لنا على الشيطان والنفس الأمارة بالسوء إلا أنت، ونعم النصير أنت لمن استنصر بك، وقد استنصرناك فانصرنا يا نعم المولى ويا نعم النصير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم إن الطلب باللسان ترجمان الطلب بالجنان، وفي حضرة قربك يستوي الطلب بالجنان واللسان، فلا يخفى عليك من أمرنا شيء فنشرحه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.